Hili ni Dau la Habari likikutangazia moja kwa moja kutoka shirika la utangazaji Zanzibar. Hivi sasa tunaelekea huko mkoani Geita ambapo Watanzania wametakiwa kuendeleza amani, utulivu na ushirikiano hata baada ya kumaliza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutenda matendo mema ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Tujiunge na Zubeda Andrish kwa taarifa zaidi.
Mkoani Geita, ibada ya Eid al-Fitr imefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kalangalala mjini Geita. Mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela akishiriki ibada hiyo na waumini wa dini ya Kiislamu, huku kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita ACP Safia Jongo akithibitisha ulinzi na usalama kuimarika katika sherehe za Eid.
Katika mkoa wetu wa Geita tumeshuhudia kwamba amani na utulivu umetamalaki, watu wote bila kujali dini zao wameweza kuheshimu misingi ya dini ya Kiislamu, lakini vile vile tumeshirikiana kuhakikisha kwamba kila Muislamu aliyefunga basi funga yake iweze kupokelewa. Na leo tumejumuika hapa kwa ajili ya kuhitimisha, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani sio ndio mwanzo wa yale ambayo ulikuwa uyafanya wakati wa mfungo mtukufu wa Ramadhani. Swala la kuheshimu maadili ya Kitanzania na kuhakikisha Watanzania tunafuata misingi ambayo tumelelewa nayo, kila mmoja aweze kuitimiza.
Mkoa wa Geita niwahakikishie tu doria zipo za kutosha, msherekee Idi kwa amani na usalama, lakini tuwe waangalifu na watoto, msherekee Idi kwa furaha na amani kabisa.
Sheikh mkuu wa mkoa wa Geita Alhaji Yusuf Kabaju na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mneki Chacha Wambura wamesisitiza matendo mema na ushirikiano katika sherehe za Eid.
Ni siku muhimu kwetu, tuitukuze, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametupa afya ya kuweza kumaliza Ramadhani vizuri na tukafanya ibada zetu kwa utulivu.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kusherehekea siku hii wote, Wakristo kwa Waislamu, na tunaamini kabisa kwamba ndani ya Geita lakini na Tanzania kwa ujumla itakuwa ni siku nzuri ambayo tutaenda kuisherehekea. Kwa hiyo kwa kauli moja niseme tu nawatakia Idi njema na Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla.
Nao baadhi ya waumini waliofika katika ibada hiyo ya Eid wamezungumza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunazidi kuombea taifa letu la Tanzania pamoja na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuwa na moyo wa utulivu na unyenyekevu kama tulivyokuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tumekuwa na ugeni wa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela, tumekuwa na ugeni wa mkuu wetu wa wilaya, tumekuwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita na maafisa mbalimbali wa serikali. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, swala Idi imeenda vizuri.
Hapa ni katika viwanja vya shule ya msingi Kalangalala mjini Geita ambapo ibada ya Eid imefanyika na Waislamu wote. Zubeda Handrish.
Kutoka huko Geita hadi Bariadi. Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga amepiga marufuku kampuni binafsi kununua pamba mwaka huu kupitia vyama vya msingi vya ushirika yani AMCOS wilaya ya Bariadi. Sita Tuma ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu huyo wa wilaya Bariadi Simon Peter Simalenga ametangaza uamuzi huo kwenye kikao cha viongozi wa AMCOS kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Bariadi na kuhudhuriwa na mrajisi wa mkoa wa Simiyu pamoja na viongozi wakuu wa chama kikuu cha ushirika mkoani hapa SIMCU.
Aliyepewa dhamana ya kutoa kibali ni mkuu wa wilaya ambaye ndio mimi. Kwa msimu uliopita tulichojifunza, serikali kukosa takwimu sahihi za zao la pamba limevunwa kwa kiwango gani. Sisi wakati tunapiga hesabu ya kuwa tumevuna tani zaidi ya 200,000 kama mkoa, wenzetu wanatuambia nyinyi mmevuna pamba mliouza ni tani 138,000. Taarifa ambazo halmashauri zetu zinahitaji wazipate ili wakapiga hesabu zao za kupata yale malipo ya halmashauri tunaita sesi, si ndio? Ile sesi ambayo inatakiwa ipatikane kupitia halmashauri haikupatikana kwa kiwango kile. Kwa nini? Kwa sababu wapo baadhi ya makampuni waliokuwa wananunua pamba walikuwa wanaficha taarifa. Safari hii tunasema hivi, kwa Bariadi hapa, kampuni ambayo itapewa kibali cha kwenda kununua pamba akanunue kupitia AMCOS peke yake, hakuna kituo binafsi.
Amewasihi wakulima wa zao la pamba kutumia mfumo wa kidijitali kupokea fedha za mauzo ya zao hilo.
Nyie shemeji zangu Wasukuma, nyie Dunia inaenda kwa kasi, mnalipwa, mtu amebeba maburungutu aonekane kwamba ana hela. Nyie acheni hizo, tumetoka huko. Leo tuliko tungetamani sisi kama wilaya tuwe na cashless mfumo wa malipo, yaani malipo yafanyike kupitia account, malipo yafanyike kupitia mitandao ya simu. Ukitumia utaratibu huo, maana yake ni nini? Kwanza ni usalama wetu wenyewe.
Tumebahatika kupata connection ya masoko. Masoko haya, moja ni soko la pamba, pamba ambayo sisi tukibahatika kuizalisha ndani ya mkoa wa Simiyu, na chama kikuu akiingia kama mnunuzi, na mkulima yule akiuzia pale kwenye chama cha ushirika, akamuuzia chama kikuu, pengine inaweza ikaleta faraja kubwa kidogo tofauti na miaka mingine. Na jambo la pili, tumepata soko la dengu na mbaazi la choroko tuliferi kidogo.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma wa ZBC.
Vijana zaidi ya 200 kutoka katika wilaya tatu za Kilosa, Kilombero na Ulanga mkoa wa Morogoro wanaoishi katika mazingira magumu wamewekwa kambini kwa siku 4 ili kupewa mafunzo ya kukabiliana na matatizo ya ukatili wa kijinsia, ulawiti na ubakaji kwenye jamii. Clopas Flavian kutoka Morogoro ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza katika kusherehekea miaka 25 ya huduma ya watoto na kijana Tanzania wakati wa kuhitimisha kambi hilo la watoto na vijana ambalo pia wamelitumia kupanda miti katika wilaya ya Kilombero mkoani hapa, kaimu mkurugenzi halmashauri ya Ifakara mji Mdianabo Ali Mdianabo amesema watoto wanapitia matatizo mengi, hivyo juhudi zinatakiwa kuwalinda watoto.
Watoto wamekuwa wanapitia changamoto nyingi, hasa kunapokucha mpaka wanaporudi nyumbani. Wakati huu wazazi tunakuwa tupo katika mahangaiko ya kutafuta riziki, lakini katika hilo napenda kuwakumbusha wazazi tuhakikishe kwamba pamoja na pilika za shamba na kurudi usiku mrefu, basi tuhakikishe tunajua watoto wetu wameshinda vipi, wamerudi vipi, kwa sababu kumekuwa na matukio ambayo yanatupelekea taifa letu katika miaka 10 ijayo, sisi tunaweza kuwa na vijana gani.
Mwezeshaji wa kambi hilo kutoka ushirika wenza Compassion International Tanzania Enoch Kawira amesema katika kusherehekea miaka 25 ya huduma ya watoto na kijana Tanzania, baadhi ya watoto hawapo salama kutokana kupitia unyanyasaji wa kijinsia.
Tunaposherehekea hii miaka 25, tunaendelea kuomba kwa Ifakara tuendelee kuweka jicho letu kuu katika kuendeleza ulinzi wa mtoto. Watoto wengi wamefungwa na mambo magumu katika familia zao, katika jamii yao. Haipo salama sana. Kuna mara nyingi tunaona wako vizuri, lakini ukiongea nao binafsi wana kesi mbalimbali zinazoendelea ambazo zinatisha sana.
Natamani sana kuona semina za wanandoa nyingi ili kuweza kuhamasisha waweze kukaa na watoto, kuwafundisha wakiwa nyumbani. Matokeo haya tunayoyaona ni matokeo ya wanandoa kutokaa karibu na watoto wao, ndio tunapata kile ambacho tunakiona sasa.
Katibu wa vituo vya maendeleo ya watoto na vijana Mchungaji Eliudi Payowela amesema kambi hilo litawasaidia watoto na vijana hao kukabiliana na athari za vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii inayowazunguka.
Tahadharisha juu ya athari ya vigodoro na madhara yake, lakini pia tumewaandaa hasa wao kuwakataza kutokushiriki katika vigodoro na wao kuwa mabalozi kwa wazazi wao na watoto wengine juu ya madhara ya vigodoro.
Kupitia madawati haya, hakika tumeona haki za watoto zikilindwa. Pia makanisa haya ni watetezi wa haki za watoto, wanasimama kuwasemea watoto hawa ambao hawana watu wa kusema kulingana na changamoto wanazokutana nazo.
Cleophas Flavian.
Na tukiachana na taarifa hiyo, huko Mtwara, mahakama ya rufaa kanda ya Mtwara imewahukumu watu wanne kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kulawiti. Maria Maregesi ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda jeshi la polisi mkoa wa Mtwara ACP Isa Suleiman amesema Watuhumiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kutenda kosa hilo na kisha kumpiga picha muhanga na kurekodi video na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii.
Awali watuhumiwa hao walihukumiwa kulipa faini ya milioni 1 katika mahakama ya wilaya ya Mtwara. Baadaye upande wa mashtaka haukuridhika na hukumu hiyo, hivyo kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara, na juzi tarehe 3 mwezi wa 4 2024 Mahakama Kuu ilibadilisha adhabu hiyo ya faini ya milioni 1 na badala yake imetoa kifungo cha miaka 30 jela, na tayari washtakiwa hao wameanza kutumikia adhabu zao.
Katika tukio lingine, Kamanda Suleimani akaeleza tukio la mwalimu mmoja kuhukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa darasa la 7.
Mtu mmoja aitwaye Nestori George Michael mwenye umri wa miaka 23, Mmakua, aliyekuwa mwalimu wa kujitolea shule ya msingi Mkalape, mkazi wa Mkalapa, alihukumiwa katika mahakama ya wilaya ya Masasi kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 14, jina tunalihifadhi. Tukio lilitendeka tarehe 15 wa 9 2023 katika shule ya msingi Mkalapa wilayani Masasi.
Katika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri, Kamanda Suleimani akawatakia heri waumini wa dini ya Kiislamu na kueleza namna jeshi hilo lilivyojipanga kuimarisha ulinzi na usalama na kutoa onyo kwa madereva wa vyombo vya moto mkoani humo.
Mkoa wa Mtwara limejipanga kikamilifu kuimarisha ulinzi kabla, wakati na baada ya siku hiyo kwa kufanya doria za majini, nchi kavu, fukwe za bahari, nyumba za ibada na sehemu zote mkoani Mtwara ambazo watu watapendelea kwenda kusherehekea sikukuu hiyo. Nachukua nafasi hii kuwataka watumiaji wote wa barabara na madereva wa vyombo vya usafiri, magari, pikipiki na bajaji na kadhalika, kuhakikisha kuwa wanafuata sheria zote za usalama barabarani, kuepuka kuendesha vyombo hivyo huku wakiwa wamelewa, kwani hatua kali zitachukuliwa kwa dereva atakayebainika kuendesha chombo cha moto huku akiwa amelewa au kupakia abiria zaidi ya wale wanaoruhusiwa kisheria, mfano wale waendeshaji wa bodaboda kupakia watu zaidi ya mmoja almaarufu mshikaki. Pia tunawaomba wazazi kuwasimamia karibu sana watoto wao, hasa wanapokwenda katika fukwe na mabwawa mbalimbali kwa ajili ya kuogelea.
Kutoka Mtwara.
Tuelekee huko Kilimanjaro. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro, Meijo Laizer, ameonya wale wote wanaotumikishwa kwa fedha na kushindwa kusimamia misingi ya chama na jumuiya, huku akisisitiza upendo na amani kwa wanachama. Taarifa zaidi na Angela Mhando.
Meijo ambaye pia ni mjumbe wa zamani wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kupitia wilaya ya Siha Mneki ametoa onyo hilo katika wiki ya wazazi wilaya hiyo iliyofanyika katika kata ya Karansi kwa kupanda miti zaidi ya 100 katika shule ya msingi ya serikali ya mchepuo wa Kiingereza ya Menda.
Lazima tujenge jumuiya yetu iwe na heshima yake. Juzi nilikuwa nawaambia vijana, juzi nafikiri kwa kwenye kambi ya vijana pale. Kawa nawaambia jamani, wewe unakuwa kijana unatumikishwa na mtu. Unatumikishwa na mtu na fedha alizonazo, anakufanya mtumwa. Wewe unamuona wa maana kwa sababu ana fedha, lakini wewe unashindwa kusimamia misingi ya chama, unashindwa kusimamia misingi ya jumuiya, kwa maana ya jumuiya ya vijana wakati ulivyokuwa nazungumza. Lakini sisi kwenye jumuiya hatuwezi kutumikishwa na mtu kwa sababu ya fedha. Hapana. Mimi binafsi, mimi nimekuwa mjumbe wa NEC. Mimi sijawahi kusumbuliwa na mtu kwa sababu ya fedha. Hajawahi kunisumbua mtu. Sijawahi kuwa mtumwa wa mtu. Sasa kwenye jumuiya hii lazima tujenge msingi. Jumuiya ya wazazi lazima tujenge msingi. Msingi ya chama ni kuiamini chama yenyewe, lakini kuitumikia chama na kuisimamia jumuiya kama tulivyopewa wajibu.
Hata hivyo, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, Meijo amesema.
Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Je, tutafanya maamuzi sahihi? Je, tutawachagua viongozi ambao watasaidia watu wetu wanyonge wa nchi hii? Je, tukienda kwenye uchaguzi wa wabunge na madiwani tutafanya maamuzi sahihi ya kuwachagua watu wanaotetea watu, watu ambao wanaleta maendeleo?
Tutawachagua watu ambao wanatuunganisha. Nataka tu niseme sasa hivi katika wilaya yetu tuna watu ambao baadhi wachache sana, watu wanazungumza habari ya watu, yaani unazungumza habari ya mtu, unazungumza kwamba chama hiki kuna ufisadi. Wapo watu ambao leo wamepewa dhamana katika chama hiki, wao wanadhubutu kusimama madhabahuni au huko huko wanakosimama wanasema chama hiki kuna mafisadi. Mafisadi ni kina nani? Alikuibia wewe? Kama ameibia serikali, kama ameibia chama hiki, tuwapeleke mahakamani. Hiki chama kinajengwa katika misingi ya umoja.
Aidha, amesema katika wilaya hiyo jumuiya hiyo imekuwa ikihakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa.
Tunahakikisha kwamba utekelezaji wa ilani inatekelezwa, tunasimamia wale ambao wamepewa dhamana na serikali, lakini sisi viongozi ambao tumepata dhamana tumepewa wajibu wa kuhakikisha kwamba kukisimamia chama lakini pia jumuiya. Na katika msingi huu nataka tu niseme jumuiya yetu katika wilaya ya Siha ipo imara, tunasimamia misingi ya chama, tunasimamia taratibu za chama, tunasimamia miongozo ya chama. Na ndio maana hata leo tumetekeleza hili kwa sababu ni maelekezo ya chama. Kila wilaya nchi nzima wanatekeleza haya maelekezo ya chama. Lakini najua kuna kazi kubwa ambayo chama imetekeleza, kuna kazi kubwa ambayo serikali imetekeleza.
Angela Mhando, ZBC, Siha, Kilimanjaro.
Zaidi ya hekari 1000 mazao ya chakula yakiwemo mahindi katika kata ya Mamire wilaya ya Babati mkoa wa Manyara zimeharibiwa vibaya na wanyamapori na kuwasababishia wakulima hasara. Afara Suleiman na taarifa zaidi.
Wakitoa malalamiko yao kwa serikali, wananchi hao wameelezea uvamizi wa tembo unavyoathiri mazao yao.
Ana uharibifu ya hatari, hakuna kitu anachobakiza. Mahindi, ngwara hii sasa hivi tunayepanda anarundika yote. Usiseme tikiti, usiseme maboga, usiseme nini. Sasa tutafanyaje? Mihogo lazima akanyage ardhi hivi, viazi lazima atifue na mguu ile litairi lake ale. Sasa tufanyeje serikali?
Changamoto kubwa tulio nayo kwa sasa kwenye kijiji chetu ni uvamizi wa wanyama mashambani, hususani tembo. Kwa kweli wamekuwa ni changamoto kubwa hasa kwa kipindi hichi cha masika. Kwa hiyo kwa sasa tunachokiomba serikali kwa nguvu kubwa watuelekezee maaskari waje huku, au askari wa TAWA na TANAPA ili tuweze kushirikiana nao kwa ajili ya kuwahamisha wanyama katika maeneo ya makazi ya watu.
Diwani wa kata ya Mamire Nicodem Tarimo amekiri kuwepo kwa changamoto ya tembo kuvamia mashamba na kufanya uharibifu.
Lakini uharibifu ni mkubwa. Ila kwa sasa eneo hili la kijiji cha Mwikanzi kina mashamba ya ekari 4000. Nadhani zaidi ya ekari 1000 zimeshaharibiwa kwa sasa kwa msimu mazao haya ya msimu wa kwanza. Uharibifu kwa mwaka huu ni zaidi ya miaka yote, makundi yamekuwa mengi, lakini pili tumelima kuanzia mwezi wa 11. Kwa hiyo unaona watu sasa mashamba mengi yamelimwa, yamevunwa. Sisi watu tunalima msimu mmoja miaka ya kawaida, lakini kwa mwaka wa 4 sasa tunalima mara mbili. Kwa hiyo na wanyama miaka ya nyuma wanaanza uharibifu mwezi wa 5, 6, 7 na kuendelea. Lakini kwa sasa wanyama ni kama wamesogea, wanaishi karibu na makazi ya watu.
Afisa wa wanyamapori wa halmashauri ya wilaya ya Babati Christopher Laiza ameelezea hatua wanazozichukua kudhibiti uvamizi wa wanyamapori hususan tembo.
Baada ya uharibifu, kinachofuata Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kufanya zoezi la tathmini ya uharibifu. Na zoezi hili linafanyika kwa kuwashirikisha watendaji na wenye viti pamoja na baadhi ya VGS ambao wako vijiji husika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mkakati tuliojiwekea ni kuhakikisha ya kwamba kadri tunapopata resource, kwa maana ya vitendea kazi, tutazidi kupunguza kero ya wanyama waharibifu na wakali.
Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi Afara Suleiman wa ZBC.
Kutoka Manyara tuelekee huko Kagera. Waumini wa dini ya Kiislamu katika mkoa wa Kagera wametakiwa kushirikiana na kutumia njia za usuluhishi katika kutatua migogoro baina yao, ikiwa ni hatua mojawapo ya kutekeleza maelekezo ya kitabu kitakatifu cha Quran. Lilian Luga Kingira anaripoti.
Akizungumza wakati wa swala ya Idi, Amiri wa Jumuiya ya Waislamu wa Kisuni Tanzania JASUTA Kanda ya Ziwa, Sheikh Abdul Shahidi Abasi amesema kuwa watu kutofautiana mpaka wakagawanyika haileti picha nzuri katika jamii.
Na watu kutofautiana mpaka wakagawanyika, hii inatia unyonge mkubwa ndani ya dini na ndani ya jamii. Kwa hiyo na imani, ndugu zangu katika imani, nisaidieni mimi, msaidieni Sheikh Uthman, wasaidieni maduati wetu wote katika suala la kuwapa taarifa za kuunga undugu wetu.
Baadhi ya waumini wamesema kuwa bila kuwa wamoja na kushirikiana, maendeleo hayawezi kuwepo.
Kilicho bora kuliko siyamu, kuliko swala, kuliko sadaka ni kusuluhisha kati ya watu walioachana. Wakipatana hawa wakienda kusali, ndio mnaona aljamaa. Swala ya jamaa ina uzito kwa mwanaume kuliko swala peke yake kwa daraja 25. Ni kwa nini? Ni kuwaleta watu pamoja.
Hili ni agizo la watu kuungana katika kumcha Allah, na kunakotokea kutofautiana, kutokuungana, kutokufanya jambo moja kwa pamoja, kutokuwa na vikao vya pamoja ni hasara, na ndani yake indirect yanatokea mapungufu katika jamii.
Ni wahusie Waislamu wote watakapokuwa na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuungana ili tuweze kusonga mbele kwa maslahi ya umma wa Kiislamu na Tanzania kwa ujumla.
Waislamu wakishikamana kwa pamoja, panakuwepo mahusiano mazuri kijamii, kiuchumi.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, ZBC.
Mtazamaji, tukamilishe dau la habari kwa taarifa kutoka huko Shinyanga. Vijana wanaosafirisha biashara kusafirisha abiria kwa kutumia pikipiki maarufu bodaboda na wanaotumia baskeli mkoa wa Shinyanga wametakiwa kuzingatia sheria za usalama barabarani wanapotekeleza majukumu yao. Tujiunge na Suleiman Abedi kwa taarifa zaidi.
Ukumbusho huo umetolewa na Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habibu Makusanya, katika nasaha zake kwa waumini wa Kiislamu wakati wa sala Eid al-Fitri ambayo imesaliwa mjini Shinyanga.
Mimi huu ndio wito wangu, mabodaboda leo hii, na hasa kama mabodaboda wa Kiislamu wapo hapa, msiwe ndio sababu ya kusababisha watu kufa. Mtakwenda kuulizwa nini siku ya Kiyama? Kwa hiyo endesheni bodaboda zenu kwa kufata utaratibu ambao tuliwekewa na serikali. Na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuishauri serikali, tuiambie mambo yanakwenda ndivyo sivyo, tuseme. Tukikaa kimya tu itakuwa na sisi tunachangia. Kwa hiyo lazima tuseme, mpende tuseme, mkubali tuseme, lakini tumefikisha siku ya Kiyama tutakuwa so masuhulia.
Sheikh Ismail pia ameliomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote wanaobainika kwenda kinyume na sheria.
Kwa hiyo mimi wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali iwajibike, watu hawa waitwe, wafanyiwe semina, ambaye atakayekuwa anakosea utaratibu anyang'anywe. Watu wanapoteza maisha yao, watu wanakufa, na nyinyi serikali mpo, viungo vyao vinapotea na serikali ipo. Serikali ya kushindwa kweli vitu kama hivi haiwezi kushindwa.
Balozi wa usalama barabarani mkoani Shinyanga, Seif Nasoro Mbarura, na waumini wengine wa Kiislamu wameunga mkono kauli ambayo imetolewa na shehe wa mkoa.
Kwa kweli mimi nampongeza shehe wa mkoa wa Shinyanga Bwana Ismaili kwa jambo aliochukua leo la kuwatangazia siku ya Idi Waislamu wote na vijana wote kuhusu masuala ya bodaboda pamoja na kupakia mishikaki. Hilo jambo limekuwa hata mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga RCA nimekuwa napiga kelele sana, lakini kwa elimu tunajitahidi kutoa sana, RTO, DTO wanatoa sana elimu, ila nasikitika kitu kimoja, vijana wamekuwa na tabia ambaye sio nzuri.
Kwa hakika Shekhe amezungumza kweli, kwa sababu kila kitu kina sheria zake. Ni kuwaomba wale wote madereva wa bodaboda na wadaladala, lengo ni kuepusha ajali zisizokuwa za lazima, kwa sababu unakuta kuna mtu anaingia tu barabarani bila kutazama kulia wala kushoto. Kwa hiyo kama watu watakuwa na elimu ya kujua kipi wanachokifanya katika barabara anapokuwa na chombo cha moto, ni maana yake tutapunguza sana ajali za barabarani.
Mazungumzo aliyozungumza Sheikh ni mazungumzo ya msingi. Ajali zimekuwa nyingi kwa kweli, serikali wakati mwingine inazembea. Ushauri wote wa Sheikh ni ushauri mzuri kwamba lazima ifanye semina na bodaboda, kwa sababu wengi baadhi ya bodaboda wanatoka tu vijijini na kuja hapa wanapewa leseni kiholela kama alivyozungumza Sheikh.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, Suleiman Abedi wa ZBC.
Mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Shinyanga tumekamilisha dau la habari kwa siku hii ya leo. Ni kushukuru na nikutakie jioni njema na Eid Mubarak. Jina langu Shahaji na tumeongozwa na Afwa Habari, na kwa niaba yote waliofanikisha dau hili la habari, asante. Na saa 2:15 usiku sikose kuangalia taarifa ya habari kutoka ZBC.